Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Kuna njia nyingi sana za kuweza kumtia moyo kijana ambaye anapambana sasa hivi katika maisha, iwe katika kazi ambayo ameajiriwa au katika kazi yoyote ile ambayo inamwezesha kuishi katika maisha ya kawaida. Sasa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mjini ambaye hivi sasa ni mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mrisho Gambo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maneno ambayo ya kuwatia nguvu vijana na kuelezea ambapo yeye alikuwa ametoka mpaka hapa ambapo amefikia. Ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa bungeni na kuandika ujumbe uliosomeka hivi: Maalum kwa vijana wenzangu, ni dhambi kukata tamaa katika maisha. Watu wengi wanafanikiwa katika maisha si kwa sababu wana akili sana, bali wana shauku ya kujaribu mara nyingi. Hapa najitolea mfano mimi mwenyewe. Mwaka 2006 niligombea urais chuo cha uhasibu Arusha, lakini jina langu halikurudishwa kwa sababu mamlaka ya chuo iliogopa ushawishi wangu mkubwa kwa wanafunzi wenzangu. Mwaka 2007 niligombea uneki wa CCM kupitia kundi la vijana. Jina lilikatwa pia kwa sababu walisema bado ni mchanga. Mrisho Gambo aliendelea akasema, mwaka 2008 nikaamua kugombea ujumbe wa baraza la vijana wa CCM Taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha ili nijenge uzoefu ndani ya CCM, hatimaye nikashinda. Mwaka 2012 niligombea ubunge wa Afrika Mashariki lakini sikushinda, na mwaka 2015 niligombea ubunge jimbo la Ilala sikushinda pia. Baadaye mwaka 2015 ilibidi nifanye upya mapitio ya safari yangu ya kisiasa. Mrisho Gambo anaendelea anasema, mwaka 2020 nimegombea ubunge jimbo la Arusha mjini na kushinda kura za maoni ndani ya CCM, kupitishwa na vikao vya juu vya chama na kushinda kura za wananchi. Maisha ni safari na safari ni muhimu kutembea na Mungu wakati wote. Ni busara usisimame hadi ufike unakokwenda. Na watia moyo vijana wenzangu kuto kukata tamaa, iwe kwenye ajira au maisha ya kawaida. Ameandika Mrisho Gambo kupitia ukurasa wake wa Instagram.